Rifu Hatoro Hamisi Amadi ni mkazi wa Vingunguti, Dar es Salaam. Ela shughuli zangu ndo niko hapa muda mwingi, na hili swala limetokea muda wa saa 6 za usiku kutokana na maelezo ya mashuhuda waliokuwepo. Ela hata hivyo, baadhi ya siku kabla hili tukio halijatokea walikuwa wanakuja hapa TANESCO kwa ajili ya kutengeneza hii transformer. Baadhi siku moja niliwahi kuambia kutokana na hili tatizo kwamba gari zikipita hapa zinagusa hizi nyaya, hususa hii nyaya nyeupe hizi. Nikamwambia kwamba wafanye mpango alimradi waweze kuweka hizi nguzo ambazo kwamba sasa hivi zipo za zege. Sasa kutokana kwamba unapotoa ushauri sisi tulio nje, wasema mchezaji alemo ndani hawezi akawa king'ara bila kupata support huku nje. Tunapoambia kwamba hili swala jamani tufanyeni hivi, tunaonekana pengine sisi hatuna uzoefu. Sasa baada ya kutokea hili watajifunza mengi kutokana na hili lililotokea. Kwa hiyo na maana tunaomba serikali na baadhi ya hichi kitengo kiweze kutoa ushirikiano mapema ili hii barabara iweze kupata huduma kama ilivyo, kwa sababu ni barabara kubwa inayotumika masaa 24. Kuna maduka ambayo kwamba watu wanapata hitaji na kuna parking ambazo kwamba watu wanazitumia kwa ajili ya mahitaji ya mjini. Kwa hiyo tunaomba serikali na kitengo hichi cha TANESCO kiweze kufanya juhudi na kukamilisha masuala ili mradi barabara itumike kwa muda.
Mimi naitwa Saleh Rajabu Makata. Kilichotokea ilikuwa lori lilikuwa limetokea upande wa nyuma huko. Ilipokuja kulikuwa na waya na nini na ning'inia hapo. Ikabidi ile lori kaja likazoa lile waya. Unaona, lilivozoa yule waya jamaa akatoka na spidi akakusanya waya zote zile. Unaona? Kwa hiyo zikawa zinamfuata. Ndio nguzo zikadondoka hizo.
Labda madhara gani ambayo yametokea mwanzo? Madhara yalikuwaje?
Madhara yaliyotokea sio mengi sana kwa sababu jamaa pale walikuwepo wakakimbia, na mimi nilikuwepo kwenye makokoteni hapo nikakimbia, na gari hapo imekatika kioo basi.